Siku moja mama yangu na mimi tulienda kwa kina Huruma. Tulitaka kumpeleka Huruma sokoni. Hodi, hodi. Nilifurahia sana kwenda sokoni na Huruma. Lakini Huruma alipofungua mlango, hakuwa na furaha kama mimi. Alikuwa hatabasamu na miguu yake ilikuwa inatetemeka. Nikamwambia, twende Huruma, twende sokoni. Lakini Huruma akajificha nyuma ya mlango. Oh, Huruma alikuwa anaogopa. Nilimuuliza, kwa nini unaogopa? Huruma alisema kwamba aliogopa kwa sababu alitakiwa kwenda sokoni bila mama yake. Hisia za uoga sio nzuri, na mimi sipendi kuogopa. Kwa hiyo sikutaka Huruma aogope. Nikamwambia, usijali, tutaenda sokoni na mama yangu. Lakini Huruma alikuwa bado anaogopa kwa sababu kwenda sokoni na mama wa mwenzake ni kitu kipya. Sikupenda kumwona Huruma akiwa anaogopa. Nilitaka kuwa rafiki mzuri na kumsaidia kujisikia vizuri. Kwa hiyo nilimwimbia, nikiogopa nitasema, siogopi, nitajisikia vizuri.
Nikiogopa nitasema, siogopi, nitajisikia vizuri.
Halafu Huruma aliniambia,
Siogopi, siogopi.
Huruma hakuogopa tena. Alikuwa na tabasamu kama mimi. Nikamwambia, twende ukutane na mama yangu, najua utampenda. Na sasa Huruma hakuhitaji kujificha. Alikuwa tayari kujaribu kitu kipya kama kwenda sokoni pamoja na mimi na mama yangu. Kuna wakati kila mtu anaogopa, lakini tunaweza kusaidiana kuondoa hisia za uoga. Wakati mwingine rafiki yangu akiogopa, tutasema wote sisi hatuogopi na kufukuza hisia za uoga.